Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Nipashe. Lenyewe limebeba habari kubwa inayosema ni saa 144 za kufa kupona urais 2015. Wagombea wapigana vikumbo, wakamata masafa ya redio na televisheni kusaka kura. UKAWA CCM wachuana Dar kwa bendera. NEC yaingia kiwewe na amri ya kulinda kura. Watanzania wenye asili ya Kiasia waanza kukimbia nchi. Wagombea urais Dr. Magufuli na Lowassa wamezidi kupigana vikumbo. Na habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema mamia wamzika Filikunjombe, Spika Makinda amwagia sifa. Na katika gazeti la Mtanzania, Lowassa aiteka Mbeya. Na habari nyingine inasema Dr. Magufuli atamba, kipindupindu chazidi kushika kasi Dar es Salaam, Pinda namaliza utumishi wangu salama. Na katika gazeti la Habari Leo, tume ya muonya duni ni kwa kudanganya umma, NEC imeongeza vituo hewa 20,000. Magufuli nitakuwa rais wa mfano Afrika. Na habari nyingine anasema Filikunjombe aliyekuwa mbunge wa CCM Deo Filikunjombe amezikwa jana Ludewa. Na katika gazeti la Majira, wanipishe asema Lowassa aahidi neema ya maendeleo, Kingunge Sumaye warusha makombora. Habari nyingine, Dr. Magufuli wanajisumbua. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na habari nyingine anasema wagombea urais wa ihofia NEC na Mo Dewji ang'ara viongozi vijana Afrika. Gazeti la Tanzania Daima, wapagawa Lowassa avunja rekodi ya mapokezi Mbeya, barabara za pigwa deki zaidi ya watu 30 wazirai. Habari nyingine, wapania kumkata Magufuli ni wakazi wa Mivinjeni waliobomolewa nyumba zao bila fidia. Uchaguzi watikisa ibada. Gazeti la Uhuru, Dkt. Magufuli aendelea kuiteka Mwanza, Kwimba ya simama, atangaza sifa za waziri mkuu wake, mawaziri, neema ya kanda ya ziwa yapagawisha watu. Habari nyingine, Mbowe ahamisha mabilioni kinyemela, atumia kampuni za Dubai, Hong Kong, utata wa kuhongwa wazidi kutanda, na wamchoka mgombea wa UKAWA. Dr. Shein kuijenga upya Zanzibar. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein tutaleta mageuzi ya kimaendeleo, kujenga chuo cha amali Makunduchi, mwani kupandishwa bei, walimaji kununuliwa vihori 500. Na habari nyingine, Zanzibar ina mamlaka kamili. CUF imeshindwa kubainisha mikakati kuifanya Zanzibar Singapore. Na katika gazeti la Raia Tanzania, siri ya fedha za Chadema, Mbowe atuhumiwa kuhamisha mabilioni zadaiwa kupitia kampuni za nje. Magufuli ahidi kuwa rais bora. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Mbowe ahamisha mabilioni kinyemela, na msafara wa Dr. Magufuli wasimamishwa mara 18. Lowassa nipeni kura za kutosha. Gazeti la Daily News kwa upande wake kuna habari kubwa, anasema viongozi wa siasa wenye uchu wa madaraka wanangwa, wasababisha mgawanyiko katika jamii. Na habari nyingine anasema viongozi wa dini watakiwa kuombea uchaguzi uwe wa amani. Uzalishaji wa pamba kuangaliwa vyema ili kuongeza thamani ya zao hilo. Na katika gazeti la The Guardian, Magufuli ashangazwa na matumizi ya nguo za mitumba wakati Tanzania ikiwa ni moja ya nchi zinazoongoza kwa uzalishaji wa pamba. Nipo tayari kuongoza taifa kama rais wa awamu ya tano, asema Lowassa. Wagombea urais CCM Chadema wakwepa mdahalo wa uchaguzi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lenyewe kwa upande wake habari yake kubwa anasema mastraika butu wamsononesha Pluijm. Na habari nyingine anasema timu za wanawake za mchezo wa hoki za Tanzania na Zimbabwe kucheza katika ufunguzi wa mchuano wa mchezo huo Afrika. Tada bado katika sintofahamu kupeleka timu Kenya. Na katika gazeti la Daily News, timu kubwa nchini kuwa na pointi za karibu katika ligi kuu Tanzania bara. Hinks aahidi msaada ni kwa kituo cha vijana cha JMK. Gazeti la Jambo Leo, Pluijm ataja tatizo Yanga, kocha Azam aililia TFF kuhusu uamuzi.
Kerr aipigia hesabu Prisons. Gazeti la Raia Tanzania katika ukurasa wa mchezo, habari yake kubwa anasema kocha Yanga Sports Club asaka wapiga penalty. Azam FC yalaumu mwamuzi. Van Gaal hakuna kichwa kuikabili Man City. Matola amtamani Boban. Gazeti la Zanzibar Leo mjini, bingwa Zanzibar Cup. Dr. Shein abainisha dhamira kuendeleza michezo. Nigeria waiduaza USA WC Under 17. Guinea yalazimisha sare na England. Katika gazeti la Uhuru, kocha Azam kitanzini ni baada ya kuwagomea waandishi wa habari, aishutumu TFF wadai waamuzi kupewa rushwa. Viwanja Mnazi Mmoja kukarabatiwa. Na gazeti la Tanzania Daima, kocha Azam FC alia na marefa. Mgambo JKT safi, JKT Ruvu hali bado tete. Gazeti la Majira, Pluijm, mechi yetu na Azam ilikuwa ngumu, Simba wanataka pointi 6 Mbeya. Na katika gazeti la Habari Leo, Pluijm ashika uchawi washambuliaji Yanga, kocha Azam alia na waamuzi, Sanchez ang'ara tena Arsenal ikishinda. Gazeti la Mtanzania, Ngoma ampagawisha Pluijm, Kerr ataka mabadiliko kwa Prisons, waamuzi Bongo wa Mtibua Hall, Ronaldo aweka rekodi mpya Real Madrid. Gazeti la Nipashe, Simba mabadiliko kuiangukia Prisons. Simba ilikuwa imegeuka kibonde wa Kagera Sugar pamoja na timu za Tanga na Mbeya, lakini msimu huu imezigeuzia kibao. Kiwango cha mtia jeuri Pluijm. Na tukiangalia gazeti la michezo la Bingwa kwa upande wake, habari yake kubwa inasema Yanga kanyaga twende.